Alinicheki jamaa yangu akiniuliza muda sahihi wa kufungua duka ni saa ngapi? Eh? Mbona kuna watu wengine wanawahi sana? Okay, kwa faida ya wengine na wewe usikilize, unaifanya biashara. Nashaurigi sana walio wengi mfungue maduka yenu, ofisi zenu mapema. Sababu ifuatayo. Moja, unapofungua mapema sana una target kuu mbili. Ya kwanza, kuna wafanyabiashara wenzako ambao wanafanya biashara tofauti na yako, hawapatagi muda wa kutembea wanapoingia dukani. Kwa wakishaingia tu dukani, yani akiingia akitoka hapo ni nyumbani. Sasa wewe unapowahi kufungua, anapopita mtaani kwako akiona umefungua, ndio fursa yeye kununua bidhaa asubuhi hiyo. Ndio fursa yeye kupata muda wa kuchagua. Au hali kadhalika option nyingine, na wale wanaochelewa kufunga sana wanawatarget pia wale wafanyabiashara ambao washafunga biashara zao wanarudi nyumbani, wakiona duka liko wazi wataingia, watachukua hizo bidhaa. Kwa hiyo sasa target namba moja ya kuwahi kufungua mapema ni kwa sababu ya wafanyabiashara wenzako. Niliwahi kufanya content ya kuambia kila mtu ni mteja wa mwingine. Kwa hiyo hao wafanyabiashara ni wateja wako, wakiona asubuhi hawajavaa saa watavaa saa, hajavaa heleni atavaa heleni, hajajiangalia kwenye nini atachukua fursa, miwani atavaa na vitu vingine. Pia kuna wale wafanyabiashara ambao huwa wananunua haraka haraka ili waondoke, kitu ambacho ukijui, wafanyabiashara wengine wa mikoani wanaingia na magari ya usiku, anafanya shopping siku hiyo hiyo, anageuza na gari la jioni. Kama hujui, fahamu hili. Kwa hiyo yeye anaingia mapema sana, saa 1 huko mjini, anafanya shopping zake chap chap. Kama ukijui hiki kijue sasa, kuna wale wanaofanya kama ile hakuna kulala, yaani anaingia na gari ya usiku, anaingia alfajiri mjini hapa saa 1 ashaingia Kariakoo, anafanya shopping zake jioni, yani yeye analala kwenye gari, anarudi asubuhi po mkoani kwake. Kwa hiyo target sana hao. Kama ulikuwa hujui, lijue sasa na alifanyie kazi, utapata manufaa kwenye hilo. Ni mimi wako mtiifu na mnyoofu, Focus. Nyuma ya kamera tupo na Elegant Urembo. Jamani, tunawapenda.